Sasa kama utakuwa umepita kwenye peji ya Instagram ya Kajala Masanja na Harmonize, unaweza kukutana na jumbe ambazo zinaweza zikakustajabisha ama kukushangaza, ni zinamaanisha vitu gani na vitu kaa hizo. Ni jumbe ambazo zimekuwa zikiwaacha watu wengi njia panda. Hawa watu watakuwa wanatupiana vijembe wenyewe kwa wenyewe, ama kuna mtu atakuwa anasema hapa, ama kuna nini ambacho kinachoendelea. Tunafahamu kwamba Sara aliyekuwa mke wa Harmonize hayuko hapa Tanzania hivi sasa, na amekuja tu kwa ajili ya madai ambayo anadai kwamba kuna vitu ambavyo anatakiwa kugawana na aliyekuwa mume wake wa ndoa Harmonize, kwa sababu Sara pamoja na Harmonize waliweza kufunga ndoa. Kwa hiyo kuna madai ambayo Sara yeye anadai, kwa hiyo kuna mali ambazo anadai kwamba lazima wagawane. Kwa hiyo amekuja hapa kufuata tu taratibu za kimahakama, then tutafahamu nini ambacho kinaendelea kati ya Sara pamoja na Harmonize. Sasa ukipita kwenye Insta story ya page ya Instagram ya Harmonize utakutana na jumbe ambazo zinaweza zikakushangaza ni kwa nini Harmonize amekuwa akiweka hizi jumbe. Lakini pia ukipita kwenye page ya Kajala Masanja pia unakutana na jumbe ambazo hizo hizo ambazo ukiziangalia huenda zikawa zinaendana ama kufanana kutokana na kile ambacho wameweza kukiandika watu. Na ukiangalia vizuri hizi SMS ama hizi jumbe ukizisoma vizuri unatambua kwamba hapa kuna mtu ambaye anakuwa anatupiwa haya madongo ama hivi vijembe. Sasa huenda watu wakawa wanasema kwamba hivi vitu vinamuhusu Mwijaku kwa namna moja ama nyingine, kutokana na kitu ambacho Harmonize aliweza kukiposti, video clip ambayo Harmonize aliweza kuiposti na kuambatanisha na ujumbe ambao upo kwenye hiyo video, ndo watu wakawa wanasema kwamba hapa huenda kwa namna moja ama nyingine akawa anaguswa Mwijaku, kwa sababu ndiye mtu ambaye alibaki hivi sasa kwa Harmonize kama chawa na vitu kama hizo. Sasa ukipita kwenye ukurasa wa Kajala Masanja unakutana na jumbe ya kwanza ambayo aliweza kuiweka, ilikuwa inasomeka hivi: I am not a point in my life where I need peace and tranquility, not attitude and agreement. Yani anamaanisha kwamba niko katika hatua fulani katika maisha yangu ambapo nahitaji amani, utulivu na sio mtazamo na mabishano. Hiyo ukiachana na jumbe hiyo, alafu akaandika jumbe nyingine ambayo inasema leave me alone, alafu akaweka kimoji cha kama anamnyali mtu na kimoji cha huzuni. Lakini pia mbali na hiyo kuna ujumbe ambao Kajala Masanja aliuandika mwingine ambao aliweka picha ya mnyama chui, then huyo chui anaonekana kwamba akiwa ameachama, ni kama kuna tukio la hatari ambalo anatamani kulifanya. Alafu akaandika na akaambatanisha na ujumbe ambao unasomeka hivi: don't mistake my kindness for weakness, the best inside me is sleeping not dead. Anamaanisha kwamba anasema usikose wema wangu kwa udhaifu, unyama ndani yangu umelala haujafa. Kitu ambacho watu wengi wamekuwa wakijiuliza ni kitu gani ambacho Kajala Masanja anamaanisha, ama ni kitu gani ambacho hapa kinachoendelea kuhusiana na hizi jumbe. Sasa ukiachana na hizo jumbe, ukienda kwenye ukurasa wa Instagram wa Harmonize unaweza kukutana na jumbe pia ambazo hizi hizi ambazo zinaweza kukustaajabisha na kukuacha kichwa njia panda. Ni kwa nini wameamua kuandika jumbe kama hizi. Harmonize kuna ujumbe ambao aliweza kuandika akasema kwamba akinipenda Mungu inatosha, so fact, na kitu akamaliza hivyo. Lakini pia kuna jumbe nyingine akaiweka akasema usijivunie mwanadamu hata siku moja, hata akwambia nakupenda vipi, for this life I think you just need God man, ipo siku atakusaidia. Point, yes, leave me alone too, I don't need nobody. No, ujumbe ambao Harmonize aliweka. Lakini ukiachana na ujumbe huo, Harmonize aliweza kuposti video ambayo inamuonesha akiwa na DJ wake DJ7 wakiwa wana dance. Sijafahamu hapo walikuwa ni maeneo gani, lakini aliposti video kwenye ukurasa wake wa Instagram huko Insta story. Then kwenye hii video kuna ujumbe ambao unasomeka hivi: sihitaji chawa wala mpambe wala msemaji. I know even DJ7 one day will say I never loved him as brother just like I do. Utasikia oh, Konde Gang kuna njaa, mara hakuna pesa, mixer kusema siri za ndani, ila chonde chonde usiende mahakamani kaka, tumalizane BAKWATA kwa kuwa kukiwa na tatizo.
Anasema get ready for the big Friday Arusha, wauni tupo njiani tarehe 30 ya mwezi wa 9, Malawi on tarehe 1 ya mwezi wa 10. Akaambatanisha na tarehe ambazo za show zake, kwa maana show Arusha ambayo itafanyika tarehe 30 ya mwezi wa 9, lakini pia na show Malawi ambayo itafanyika tarehe 1 ya mwezi wa 10. Lakini ukiusoma huu ujumbe ambao Harmonize ameuweka kwenye ukurasa wake wa Instagram baada ya kuipost hiyo video na kuambatanisha na huu ujumbe, unaona kabisa kwamba kuna mtu ambaye amekuwa akizungumziwa, anasema kwamba hahitaji chawa wala mpambe wala msemaji. Anasema I know even DJ7, kwamba kuna kitu ambacho aliweza kumwambia na tunafahamu ni kitu gani. Kwa hiyo ukiangalia kitu ambacho Harmonize kukiposti mara ya mwisho na jumbe ambazo ziko kwenye ukurasa wa Instagram wa Kajala Masanja huko Insta story, lakini pia ukiangalia jumbe ambazo zipo kwenye ukurasa wa Harmonize zimekuwa kama kuna mtu ambao wamekuwa wakimlenga kwa namna moja ama nyingine, na za ndani kabisa watu wanasema kwamba huenda hapa akawa analengwa Mwijaku kwa namna moja ama nyingine. So wewe msikizi wangu, una lipi la kuniambia? Kuna ukweli gani kuhusiana na hizi jumbe? Wewe umeweza kugundua nini kuhusiana na hizi jumbe ambazo zipo kwenye ukurasa wa Instagram wa Kajala Masanja na jumbe ambazo zipo kwenye ukurasa wa Harmonize? Ni nani ambaye anapigwa haya madongo? Ni nani ambaye amekuwa akifumbiwa haya mafumbo? Drop your comment kule YouTube, lakini usisahau kutufollow kwenye peji zetu za mitandao ya kijamii ukianzia Instagram, Facebook pamoja na Twitter, huko kote tunajulikana kama BONA. VVIP Sun King of Voice, ni Vida Mswahili on the MRC right now. Good day, kesho pia ni siku.